Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Karibu katika kufuatilia kipindi cha Je, Tunawakumbuka. Kipindi cha Je, Tunawakumbuka ni kipindi ambacho maudhui yake ni kuwatafuta wale ambao tulikuwa nao katika mazingira yetu ya kila siku, tulikuwa tunafanya kazi nao pamoja katika majukumu yetu ya kila siku, lakini kwa sasa hatuwaoni katika majukumu hayo. Hatujui wako wapi, hatujui kimewagusa kitu gani. Lakini leo tumeweza kumtembelea Sheikh Kasim Matata ambaye katika familia yake kuna binti ambaye ni mlemavu wa miguu. Ana mahitaji ambayo anapaswa kuyapata, lakini katika familia hii uwezo hawana. Viatu vinahitaji gharama, lakini uwezo wa kumnunulia viatu hawana uwezo huo, kwa sababu hata zile gharama za chakula kwa siku ni mtihani kupata chakula hicho. Lakini sisi An-Nuur Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuliangazia hilo na kupata msaada kutoka kwako wewe mtazamaji, kwako wewe muhisani, kwako wewe Muislamu, ili tuweze kumsupport dada huyu. Atajitambulisha jina lake ni nani, ana umri gani, lakini atatueleza nini hasa ambacho kinamsibu katika tatizo la ulemavu wa mguu alionao. Binti huyu anasoma, lakini anakwenda shule kwa miguu, lakini anakwenda shule bila ya viatu, anatembea pekupeku, anapata madhara mbalimbali kwa kuchomwa na chupa, kwa kuchomwa na vitu vyenye ncha kali. Na leo hii ni siku ya shule, hajaweza kwenda shule. Kwa nini? Kwa sababu miguu yake imevimba. Kipi hasa ambacho kimesababisha miguu ivimbe, lakini pia inakuwa na maumivu makali? Tutakuja kumsikia dada huyu ambaye ataitambulisha jina lake na kile hasa ambacho kina msibu. Karibu katika kufuatilia kipindi hiki, asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sheikh Kasim Matata, kati ya familia yangu Nadhifa ni mtoto wa kati ya watoto sita, Nadhifa ni mtoto wa tatu. Bahati mbaya au nzuri, amezaliwa akiwa mlemavu. Kwa baada ya hapo tukahangaika kadiri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana kutokana na kipato. Kama imeshindikana kutokana na kipato, leo hii nawaomba Waislamu popote pale mlipo, naomba mnisaidie kama kuna viatu au matibabu ya aina yoyote ya kumsaidia mlemavu huyu, naomba ndugu zangu mnisaidie kama mlivyonisaidia huko nyuma. Kwa hiyo mtoto huyu anapata changamoto nyingi, aidha anapotembea kwenye jua kali, anapokwenda chooni. Kama mnavyofahamu kwenye shule vyoo vyake viko chafu sana, lakini yeye anatembea hana viatu. Kwa hiyo naomba Waislamu wenzangu muangalie kwa jicho la huruma ili muweze kunisaidia kadiri ya uwezo wenu. Inshallah naombea kheri ili Mwenyezi Mungu awape wepesi kwa kumwangalia kijana huyu mlemavu wa miguu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nadhifa Kasim Matata, nasoma shule ya Yombo Vituka, darasa la 6C, na umri wa miaka 13. Nina changamoto mbalimbali na mimi ni mlemavu wa miguu. Naomba msaada kama viatu au matibabu yoyote niwe kama wenzangu. Nakutana na changamoto mbalimbali kama leo siku ya shule sijaweza hata kwenda shule, sijahudhuria shule kwa sababu ya miguu inauma. Yeyote atakayeona klipu hii naomba nisaidie na mimi nipate viatu vya kutembelea.